Nifuatilie kwenye hii video mpaka mwisho, nikuoneshe, nikuambie dawa ya nguvu za kiume ambayo hulipii hata shilingi moja na utanishukuru kwa kutazama hii video. Wanaume wengi wamekuwa wakilalamika kwamba nguvu za kiume hazitoshi. Wakifanya tendo dakika ngapi tu amemaliza, hajisikii tena kurudia. Wapo wa matapeli, wanatapeli wanaume, wanaweka mabango barabarani kwamba mganga toka Sumbawanga, sijui toka Chunya, anatibu nguvu za kiume, wanaweka na namba zao. Ni utapeli, utapeli, utapeli. Wao wanachokifanya, wanaenda wanachuma majani majani tu ambayo sio yenyewe, hata kama ni ya mpera, ya mpapai, wanayaponda ponda, alafu wanakuambia kunywa. Huo ni utapeli. Ndugu yangu mwanaume mwenzangu, hutakiwi tena kuendelea kutapeliwa kuhusiana na dawa ya nguvu za kiume. Nifuatilie pamoja, twende pamoja na hii video nikuoneshe dawa ya nguvu za kiume. Kabisa kabisa huwezi kutapeliwa tena. Kama unavyoona tupo msituni hapa tunatembea, lakini na kuelekeza hiyo dawa inapatikana wapi. Mpenzi mtazamaji wa video hii, kama unavyoona, tunaendelea na safari yetu, huku nikikuelekeza hali halisi kabisa kabisa ya kufanya ili usiendelee kutapeliwa tena. Unatapeliwa sana. Kama umeshatapeliwa basi sasa ni mwisho. Hakuna tena cha mganga toka Sumbawanga wala kutoka Mbeya wala kutoka wapi. We mwenyewe sasa utakuwa ni mganga wa kujitibu. Tunaendelea na safari yetu. Nataka nikuoneshe dawa ya nguvu za kiume ambayo utaipata hapo hapo ulipo nyumbani na haulipii chochote. Ni bure kabisa. Ni bure kabisa. Kwa sababu hii dawa inapatikana kwenye mazingira yako. Kama utashindwa basi utaipata kwa jirani yako. Mpenzi mtazamaji wa video hii, sasa nikuambie ukweli. Hakuna dawa ya nguvu ya kiume ambayo inatoka porini. Ni uongo, utapeli. Dawa ya nguvu ya kiume ni mlo kamili. Kula mlo kamili. Wataalamu wanasema balanced diet. Kula matunda, kula vyakula vya matunda, kula protini kama maharage, nyama, kula vitamini, mafuta, vyakula, jifunze vyakula, aina ya vyakula vyote ambavyo vinatengeneza mlo kamili. Kula nyama, kula samaki, kula maziwa, kunywa maziwa, vitu kama hivyo. Hakikisha angalau kila siku unakula mlo kamili. Na mlo kamili unapatikana kwenye mazingira yako. Kwa mfano, protini, tukizungumzia vyakula vya protini tunazungumzia nyama, maharage, dagaa. Sasa wewe kama umekosa nyama unaweza ukala maharage. Maharage yanapatikana. Sasa unafeli wapi? Uanze kumtumia pesa, kumpa mtu pesa eti anatibu nguvu za kiume, wakati nguvu za kiume ni vyakula. Kula vyakula bora. Ukila tikiti maji, kula na mbegu zake. Tafuna, meza zile mbegu zake za tikiti maji. Kula vyakula bora. Ramba asali angalau kila siku kisoda kimoja cha asali, utanipa majibu. Comment hapo chini hii video, share, like, subscribe ili uweze kupata maarifa mengine kutoka hapa hapa kwetu. Asante kwa kutazama, tuonane siku nyingine.